Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kurefusha nywele, kuzuia nywele kuwasha, kuondoa mba, kuondoa usumbufu wowote wa nywele kukatika katika nywele zetu. Leo ni siku ambayo naenda kujibu maswali ya watu ambao wananiuliza na wanaosumbuliwa zaidi na mba, kuwasha kwa mba, nywele kukatika, yani vitu tafrani katika nywele. Vitu ambavyo leo naenda kuwaonyesha kwa kutumia nywele zako zisiwashe pindi unapokuwa umesuka ebo kama hivi za kwangu, unaweza kukaa nazo muda mrefu. Wengine wanasuka nywele hawakai nazo muda mrefu kwa sababu ya nywele kusumbua, kuwasha na nini na nini. Sasa suluhisho la nywele zako kutokuwasha ni vitu, kuna shampoo ya Ray Rose ambayo naitengeneza mimi mwenyewe, na pia kuna steaming ya Ray Rose ambayo ni asili zaidi. Ukitumia vitu hivi viwili pindi unapokuwa unataka kusuka nywele za muda mrefu, tumia steaming yako hii kwa kusetia kwa muda mrefu pindi unapokuwa unataka kusuka ebo zako. Kuna watu wengine wanatamani kukaa na ebo hata miezi miwili, mwezi mmoja kwa ajili ya kukuza nywele zaidi, lakini wanashindwa kwa sababu nywele zinawasha. Pindi unapokuwa unataka kuosha nywele yako kwa kusuka, oshia shampoo yako ya Ray Rose, setia steaming yako ya Ray Rose. Hii ni suluhisho la ngozi katika nywele zako zisiwashe sana. Mimi kwa mfano mimi hii nywele nimesuka tarehe 1 mwezi wa 10. Hivi leo nakamilisha mwezi mmoja ninayo kichwani. Hainiwashi kwa sababu nilisetia steaming ya Ray Rose na nikaoshia shampoo ya Ray Rose pindi nilipokuwa nahitaji kwenda kusuka. Hivi sasa nywele zangu haziniwashi na wala hazina dalili ya kufumuka wala nini. Ningekuwa nazikuna kuna labda zingekuwa zinawasha, lakini sasa hivi nywele yangu haiwashi na imekaa vizuri kabisa na haina dalili ya kufumuka leo wala kesho. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji kwenda kusuka, iwe nywele ya mkono, iwe nywele ya rasta, tumia steaming yako hii ya Ray Rose, tumia shampoo yako ya Ray Rose. Ni suluhisho la ngozi katika nywele zako, haikuwasha ifanyaji. Hakika nakwambia, suka ebo ukae nazo. Wengine hawakai hata na ebo kwa wiki mbili, wiki tatu washafumua. Wiki mbili washafumua nywele, wiki tatu washafumua nywele, hasa wakisuka weaving ndo wiki moja tu ashaondoa kichwani kwa sababu ya usumbufu, muwasho na nini. Tumia Ray Rose shampoo, tumia Ray Rose steaming, hakika utaipenda. Ni suluhisho la ngozi yako. Hakuna kufanya hivi tena, hakuna kukuna nywele kwa kutumia sijui nini unasumbuka hivi hivi, hapana. Tumia Ray Rose steaming, tumia Ray Rose shampoo. Hakika ni suluhisho la nywele yako, sikutani wala sikudanganyi. Ni kitu ambacho kinajionyesha. Mimi ningekuwa nina mba sana, lakini sasa hivi nywele haionyeshi weupe wa aina yoyote. Nywele yani hapa ni kupulizia tu spray na kuondoka. Basi fanya hivyo, tumia Ray Rose steaming na shampoo pindi unapokuwa unataka kufanya reaction yoyote, hakika utaipenda. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kuonyesha siku hii ya leo, kitu ambacho kinatakiwa ukifanye kabla ya kwenda kusuka nywele za muda mrefu. Asanteni, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana sana sana. Zidi kusubscribe upate kupata matukio mengi jinsi ninavyokuwa nafanya vitu vyangu vingi ninavyokuwa navifanya vya kukusaidia nyumbani, hata ukiwa sehemu yoyote ile. Ni vyepesi kufanya, pia ni rahisi kuvifanya kwa muda na kuonyesha matokeo hapo hapo. Asanteni. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Nawaomba sana sana sana. Bye.